Huku taifa linapojiandaa kwa maadhimisho ya 58 ya Madaraka, macho yote sasa yameelekezwa kwenye kaunti ya Kisumu, kwani maadhimisho hayo yanatarajiwa kufanyika kwenye uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta. Kwenye pitapita zetu mitaani Kisumu, tuliweza kubaini kuwa kaunti hiyo ilikuwa imejiandaa vilivyo, nyingi za barabara zikitiwa mabango na vibana vyenye ishara tosha kuwa maandalizi yalikuwa yamekamilika. Kwenye mabango hayo picha za gavana wa Kisumu Profesa Peter Anyang' Nyong'o zimeshamiri pamoja na ujumbe wake wa heri njema za Madaraka. Uwanja wa Jomo Kenyatta ulizinduliwa na Rais Uhuru Muigai Kenyatta yapata Oktoba mwaka uliopita na unatarajiwa kufunguliwa rasmi Juni mosi, siku ya maadhimisho hayo. Ni mradi uliogharimu takriban milioni 498. Maandalizi zaidi yanaendelea, usafi na usalama ukiimarishwa. Hatimaye, mradi mwingine unaotarajiwa kufunguliwa ni ule wa soko la Uhuru almaarufu Uhuru Market lililoko kwenye barabara kuu ya Mosque Road hapa jijini Kisumu. Aidha, wakazi mjini Kisumu wamehimizwa kuwa waangalifu kwa kuzingatia masharti yaliyowekwa na Wizara ya Afya, hasa kipindi hiki kigumu cha tandavu la korona. Inakisiwa kuwa huenda watu 3,000 tu ndio watakaoruhusiwa kuhudhuria sherehe hiyo. Kutoka kaunti ya Kisumu nikiripotia ICS TV. Langu jina ni Kassim Mustafa.